CFAM TV, House of Prayer.
Kuinulia, na kuinulia Bwana, kuinulia macho yangu na kuinulia, na kuinulia na kuinulia macho yangu na kuinulia rafiki wa kweli na kuinulia macho yangu Bwana, macho yangu na kuinulia na kuinulia macho yetu juu, Muumba wetu, tunanyenyekea mbele ya uso wako asubuhi ya leo Bwana. Hatuna rafiki mwingine wa karibu ila ni wewe Mfalme, hatuna mwingine wa kulinganisha na wewe. Nakutukuza
Mungu mwaminifu, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, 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 Mungu muwe
Bwana, tunakataa mazoea mbele zako Mungu wangu, wewe hauzoeleki kamwe Muumba wangu, katika jina la Yesu tusaidie asubuhi ya leo, elekeze Bwana
tena, tufinyange tena, tufinyange tena.
Nilitangulia kusema kwamba Mungu wetu anaweza. Amen. Na hapo inasema Biblia vizuri ama wazi kwamba basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayo tuombayo au tuyawazayo. Amen. Nani mwingine anaweza afanye hivyo? Kuna mtu dunia hii tunajua anaweza akasema jambo leo na ikatendeka kuliko Yesu Kristo? Yupo? Kuna yeye mtu mwingine alikufa na akafufuka? Yupo kweli mtu? Kwa hivyo asubuhi ya leo ningependa uondoe mawazo yako, uondoe shaka ndani ya moyo wako, uondoe hiyo dukuduku yenye imebaki, na ujue ya kwamba Kristo Yesu ama Yesu aliyetuokoa akafa msalabani na akafufuka, anaweza mambo yote. Amen.
Amen.
Na ni vizuri watu wa Mungu, mimi huwa nafikiria mambo mengine madogo kabisa. Nikasema kuna wakati unaweza pitia kipindi kigumu. Kwa nini usiseme ati baba yangu ama mama yangu anisaidie? Kila mtu unasikia anasema Yesu nisaidie, Yesu niokoe. Kwa nini huyo Mungu tusiye tukamtumia wakati huu? Na wahakikisheni watu wa Mungu, wakati huu mgumu ndio wakati wa Mungu kuonekana. Amen.
Amen.
Wakati huu ndio Mungu tunaweza muona, tukamshuhudia na macho. Na kama watu wa Mungu wakati hatutamuona Mungu, sijui nisemeje, itabidi tumtafute Mungu kwa upya. Amen. Kwa hivyo wakati huu mgumu ndio wakati wa kuonekana kwa Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasikilizana watu wa Mungu? Hapo kuna kitu tunapata kweli? Amen. Kwa hivyo nafikiri ni vizuri tuwe na hiyo fikra ya kwamba kunaye Mungu anaweza fanya mambo yenye sisi hatuwezi. Anaweza fanya zaidi ya hata rais wetu. Rais wetu ile nguvu ako nayo ni kufunga tu kanisa. Na ni masiku tu. Si hata anaweza funga milele. Yeye tu yake ni ya muda. Lakini ya Yesu ni ya milele. Yeye akisema hivyo inakuwa hivyo. Hata awe rais wa Marekani, awe ni nani, hakuna yeye anaweza badilisha. Amen. Tukiendelea hapo inasema kwamba kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Amen. Asubuhi mtumishi wa Mungu alitangulia kusema Mungu ni spirit ama ni nguvu. Amen. Kwa hivyo watu wa Mungu sikuwe na shaka, maana tunaye nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Amen. Yamkini labda tunaweza tusiione, lakini kuna nguvu. Waambie watu wa Mungu, kuna nguvu inatenda kazi ndani yetu. Amen. Wakati uliitwa na Mungu, ujue kuna nguvu iliingia na inatenda kazi. Inatenda kazi kwa nguvu kubwa, kubwa sana. Amen. Kwa hivyo watu wa Mungu, Ni vizuri tuelewe hivi. Sikuwa tunasoma Biblia tu juu juu, ama tusikuwe tunakuwa tukisoma Biblia tunasema kuna inaweza tendeka isitendeke. Tuondoe hiyo. Biblia ikisema hivyo inakuwa ni hivyo. Amen.
Amen.
Kwa hivyo tuondoe mashaka, tuondoe hizo hofu, tujue kuna nguvu ndani yetu. Amen.
Amen.
Tukianza hapo inasema kwamba nao atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amen. Si mnaona hapo vile Yesu Kristo anapenda kanisa? Amen. Kwa hivyo kanisa ni nguvu kubwa sana, watu wa Mungu. Kanisa tu, neno kanisa usidharau. Amen. Kuna watu wanaweza kuwa tu wanaona hakuna nguvu ama wanaweza idharau, lakini kanisa ni nguvu kubwa. Amen. Yamkini inaweza kuwa hii ni mtihani tu tumepewa. Watu wadhihaki kanisa, waseme oh, ule Mungu mnayeomba kwa kanisa, mnasema ana nguvu, atafanya hivi, atabadilisha, itakuwa hivi. Lakini hao tusiwasikilize. Amen. Kwa kuwa sisi tunajua mahali tunaelekea. Kuna mahali nyingine Biblia inasema ya kwamba watu wakienda kwenye kushindana, zawadi inakuwa ni ngapi? Ni moja. Amen. Na napenda hiyo verse kwa sababu inasema tunaweza kushindana tukiwa wengi, kwa michezo, kwa mashindano tuko wengi, lakini ni vizuri mtu wa Mungu ujue zawadi ni mo, na sisi kama wa Kristo tujue zawadi yetu ni mo, ni Yesu Kristo aliyetuokoa. Kwa hivyo sisi wote tuangalie Kristo Yesu akiwa msalabani. Tusiache kuangalia hii mambo mengine ya kwamba fulani bwana tulianza naye, siku hizi amebarikiwa, siku hizi labda amerudi nyuma, siku hizi labda afanye vizuri, siku hizi labda hivi. Tujue ya kwamba sisi wote tuko kwenye mashindano. Amen.
Amen.
Na ile target yetu ama ile zawadi yetu ni Yesu Kristo aliyekufa msalaba. Kwa hivyo wote tukazie macho hiyo. Amen.
Amen.
Na najua Kristo Yesu ataenda kutubariki, ataenda kubadilisha hali yetu. Na najua Kristo Yesu huwa hadanganyi. Hajawahi. Hiyo hajawahi. Hata ukisoma mahali pengine anasema ya kwamba alipata wakati alienda, nafikiri ilikuwa hapo kwa maji, sijui ni nini, disciples wake walikuwa wana nini samaki, wanafua. Lakini wakawa wamefua usiku kucha hawakuona kitu. Lakini wakati aliwatokea, ilitokea aje? Si walifua ni kama hawajaipata tena. Kwa hivyo yamkini hata mchana wa leo ama asubuhi ya leo Kristo Yesu anaweza shuka saa hii. Inakupasa tu roho yako uwe tayari, kuwa tayari saa yote, kuwa tayari wakati wote, sababu Kristo Yesu akija saa hii atakupata ukiwa namna gani? Amen. Bwana atusaidie sana.
Naipenda damu
Naipenda damu, damu ya Yesu.
ya Yesu,
Naipenda damu, damu ya Yesu.
naipenda damu, damu ya inua,
Naipenda damu, damu ya Yesu.
naipenda damu, damu ya Yesu inasafisha, naipenda damu,
Naipenda damu, damu ya Yesu.
damu, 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 damu ya Yesu,
Naipenda damu, damu ya Yesu.
damu ya Yesu, naipenda damu, damu inaponya.
Naipenda damu, damu ya Yesu. Naipenda damu, damu ya Yesu.
Thank you, Jesus. Your blood is precious, my God.
Naipenda damu, damu ya Yesu.
Naipenda damu, damu yaokoa, damu yako inaokoa Jehova.
Naipenda damu, damu ya Yesu.
Oh, thank you, Jesus.
Naipenda damu, damu ya Yesu.
Naipenda damu.
Oh, Yesu pokea.
Pokea sifa Bwana,
Oh, Bwana Yesu.
heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, heshima utukufu twakupa wewe.
Pokea. Yesu pokea. Bwana Yesu.
Pokea sifa Bwana.
Sema neno na moyo wangu utapona.
Sema neno Utapona.
Sema neno moja Yesu, na mioyo zetu zitapona.
Sema neno moja Bwana, na moyo wangu utapona.
Mwana wa Sema neno mchana wa leo, maisha yetu yatapona.
Sema neno moja Bwana, na moyo wangu utapona.
Sema neno, sema ona, sema mwana wa Mungu.
Sema neno moja Bwana, na moyo wangu utapona.
Sema neno, tunakuabudu na mioyo yetu yatapona.
Sema neno moja Bwana, na moyo wangu utapona.
Sema neno, mwana wa Mungu, maisha yetu yatapona.
Sema neno moja Bwana, na moyo wangu utapona.
Tunakuabudu.
Nataka nisome kitabu cha Methali mlango wa 18. Nitaanza kusoma kuanzia mstari wa 20 na 21, alafu tutaanzia hapo na kuendelea. Kitabu cha Methali mlango wa 18 mstari wa 20 na 21, alafu tutaendelea kuanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ya kwamba tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba ulimi wako ama kinywa chako kinaweza kikaamua hatima ya maisha yako ya leo, ya kesho na ya kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo unataka kuishi kama mtu wa Mungu inategemea na yale maneno ambayo yanatoka katika kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho unazungumza, kile ambacho unanena, kile ambacho unaona, kile ambacho unasikia, hicho ndicho kitakachokusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, kumaanisha kwamba mafanikio yako ya kiroho na mafanikio yako ya asili ya kawaida yanatoka ndani ya mdomo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia mdomo wako unaweza ukaamua kuwa tajiri, na kupitia mdomo wako unaweza ukaamua kuwa masikini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ulimi wa mtu unaweza ukakutengenezea hatima yako ya kesho na ya kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama watu wa Mungu, mchana wa leo, asubuhi ya leo, ni vizuri kuangalia ni nini ambacho kinatoka ndani ya vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi tunazungumza nini kupitia vinywa vyetu kama watumishi wa Mungu? Mara mingi tunazungumza nini kupitia midomo yetu kama watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hayo yatatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Anasema ndani ya kinywa cha mtu, mstari wa 21, kuna uzima na kuna mauti. Ndani ya kinywa chako mama, kuna uzima na kuna mauti, kuna laana na kuna baraka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajibariki kupitia kinywa chako na unaweza ukajilaani kupitia kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi ambao mnawaona leo wamefanikiwa, sio kwamba walizaliwa wakawa wamefanikiwa, lakini ni kile ambacho kilitoka ndani yao, kile ambacho walizungumza, kile ambacho walitaka wawe, kikatokea kikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama watu wa Mungu, watu ambaye tumeokoka, watu ambaye tunamjua Mungu, tunapaswa kutumia vinywa vyetu vizuri ili tumuone Mungu akitusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ili tumuone Mungu akitushindania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulimi una nguvu. Ulimi una nguvu. Ulimi una nguvu ya kulaani mtu na ulimi pia una nguvu ya kubariki mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yana nguvu sana.
Ni vizuri tuwe tunajua wakati tunazungumza, tupime uzito wa maneno yetu kama watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yanaweza kutuletea madhara makubwa. Sio mara moja familia zimevunjika kwa sababu ya maneno. Sio mara moja ndoa zimevunjika kwa sababu ya maneno. Sio mara moja watoto wameshindwa kusoma kwa sababu ya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maneno yana nguvu ya kuua na yana nguvu pia ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Tuone tena mfano mwingine katika Biblia. Kitabu hicho hicho cha Wafalme mlango wa 17, nasoma tena, inasema ya kwamba basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Nitasoma tena. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia uone, Eliya anazungumza na mfalme wa nchi, anazungumza na kiongozi wa taifa, na anazungumza akiwa na maanisha ni baada ya watu kukaa mbali na Mungu, baada ya watu kumwacha Mungu, baada ya watu wa Mungu kumwasi Mungu, baada ya watu kugeukia miungu na kumwacha Mungu wa kweli. Eliya kama mtumishi wa Mungu anasimama na anamwambia mfalme Ahabu ya kwamba kama Mungu aishivyo, hakutakuwa na umande wala hakutakuwa na mvua ila kwa neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Eliya anasimama na anafunga mvua. Ukiendelea kusoma hili neno utaona jinsi mambo yalivyobadilika. Wakati Eliya alizungumza hili neno, Ahabu aliona kama ni mzaa tu, aliona kama ni utani tu, aliona tu kama ni kitu cha kuchezea tu, lakini Eliya alizungumza yale maneno akiwa amejaa upako na nguvu za Mungu kwamba kuanzia leo hakutanyesha mvua. Na ukiendelea kusoma Biblia utaona jinsi mambo yalibadilika katika taifa la Israeli, mpaka watu wakala watoto, mpaka watu wakala vichwa vya punda, mpaka watu wakala mavi ya njiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mito ikakauka, mashamba yakakauka, kila kitu kikaisha. Kwa nini? Kwa sababu ya yale maneno yaliyozungumzwa na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maneno yana mbaya. Kuna watu hawataki ukiendelea, kuna watu wamekunenea kufa, kushindwa, kuangamia, lakini mchana wa leo tunaenda kusimama na neno la Mungu na najua kwamba Mungu ataenda kukusaidia. Simama mtu wa Mungu katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie mchana wa leo. Mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akutetee. Mwambie Mungu akupiganie. Mwambie Mungu akushindanie. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mchana wa leo tumia neno, tumia mdomo wako, tumia ulimi wako. Hai.
Katika jina la Yesu tunakanusha maneno yote mbaya, tunakanusha maneno za adui, tunakanusha katika jina la Yesu, tunakanusha mchana wa leo, tunakanusha katika jina la Yesu yaliyotamkiwa, Mungu wa rehema, katika ulimwengu wa roho, tunakanusha mchana wa leo, tunayayusha kwa damu ya Yesu, tunateketeza, tunaharibu katika jina la Yesu.
Tutetee, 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 tutetee Mungu wetu, tupiganie Mungu wetu, tupiganie Mungu wetu. Yesu kwa pamoja wetu, onekana Mungu wetu, onekana Mungu wetu, onekana Mungu wetu, onekana Mungu mkuu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa katika jina la Yesu.
Haina nguvu wala mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, neno lako linasema Bwana, hakuna silaha itakayorudishwa juu ya maisha yangu itakayofaulu katika jina la Yesu.
Waliotamka kushindwa, waliotamka kushindwa, waliotamka kushindwa, waliotamka kushindwa, waliotamka kushindwa, waliotamka kushindwa katika
Mchana wa leo ninasimama na neno lako Bwana, hakuna Silaha katika jina la Yesu nitakaorushwa juu ya maisha yangu, nitakaorushwa juu ya jamii yangu, nitakaorushwa juu ya watoto wangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.